Mjadala wa jezi ya Simba huko mtandaoni umekuwa ni mkubwa sana, na hii ni baada ya jezi hiyo kutambulishwa siku ya leo na uongozi wa Simba ambao uliambatana na baadhi ya mashabiki walioelekea kule Morogoro Mikumi kwa lengo la kutambulisha jezi hiyo. Sasa huku mtandaoni kwa upande wa watu maarufu wameugeuza mjadala kidogo, na hii yote ni baada ya msanii mwigizaji Irene Uwoya kuonekana kwenye picha akiwa amevalia jezi ya Simba. Of course, masaa kadhaa nyuma yaliyopita Irene Uwoya alipostiwa kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Simba na akiwa amevalia jezi ya Simba kama miongoni mwa watu ambao wametumika kuitambulisha jezi hiyo. Sasa Irene Uwoya tunafahamu ya kwamba mara kadhaa amekuwa akiongelea klabu ya Yanga na kuonesha yeye ni shabiki wa klabu ya Yanga, na hata picha hizi kupostiwa kwenye ukurasa wa Simba, basi watu wakaja mtandaoni wakasema ya kwamba mama mchungaji huyu si Yanga, wengine wakasema huyu si alikuwa Yanga juzi juzi, je amehama huyu hivi huyu vile. So hiyo ni namna ambavyo watu kwenye komenti wakiendelea kumtania na vitu vya namna hiyo. Sasa baada ya muda mfupi, mchekeshaji mwigizaji Steve Nyerere naye kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Irene Uwoya akiwa amevalia jezi ya Simba na kusema kwenye maisha ogopa njaa na tumbo, na Irene Uwoya na kutaja mara tatu, wallahi da, ada za watoto hawa zinatutoa utu wetu, na kujua mwaka 28 Yanga kulia kabisa, magrupu yote ya Yanga tupo pamoja, wallahi nimeliogopa tumbo da. Unaiangalia kushoto kulia mwenyewe ukaona siri, ila mtumishi umemkana Yanga kweli wewe Petro. Lakini sidhani kama ni akili yako, na imani kuna kibwana mbele kiko Simba, wallahi sio bure. Huyo ni Steve Nyerere. Irene Uwoya alikuja alimjibu pale akasema tajiri, lakini Wolper akashtuka akasema pacha nalia hapa nilipo, acha tu. Lakini pia Steve Nyerere akamjibu Irene Uwoya akasema umeshindwa kuvumilia njaa. Mwana FA akaja akacheka sana. So msanii mwingine ambaye alimposti Irene Uwoya, huyu huyu Steve Nyerere alikuja akaposti picha nyingine ya Irene Uwoya akiwa amevalia jezi ya Yanga na kuandika dada zetu ada hizi zitatutoa roho da. Leo nimeogopa tumbo, tumbo halina adabu kabisa. Hadi juzi tu ulikuwa unasifia Yanga imesajili vizuri. Wallahi nacheka kama zuzu njaa. Irene Uwoya akaja akareply pale akicheka sana. Umeona? Lakini pia Edo Kumwembe akamwambia fanya kazi yake kama modo na amelipwa, shida iko wapi? Umeelewa? Lakini wengine pia wakaendelea kucomment. Mwingine ambaye alikuja kushindilia msumari ni Idris Sultani. Idris Sultani alikuja akasema kwani Mungu amekataa mtu kubadili timu ya mpira unayoshabikia? Alafu akaandika safi, akiweka emoji za kucheka, kupongeza, na kuandika na kuweka emoji za mnyama pale. Sasa hii ni baada ya Idris kuposti picha ya Irene Uwoya akiwa amevalia jezi ya Simba na kumpongeza. Na Steve alikuja kwenye hiyo post akamwambia huyu Krish ndio tatizo, ada milioni 20. Irene Uwoya akawa Petro. So ukiona kwenye comment watu wengi huko wanacheka, wanaona namna gani ambavyo Irene Uwoya kwenye hili amewachanganya watu, watu wakifahamu yeye ni shabiki wa klabu ya Yanga, lakini leo hii amevaa jezi ya Simba akiitambulisha. Sijui una comment gani kwenye hilo, mimi nitajitahidi nimtafute Irene nijue kweli amehama timu ama vipi. Kumbuka zamani nyuma tuliwahi kumshuhudia star Hamisa Mobetto kwenye uzi wa Simba, na Hamisa alikuwa ni shabiki wa Simba. Na hivi karibuni tumemwona Hamisa Mobetto akiwa karibu na Aziz Ki ambaye ni shabiki wa Yanga. Na Hamisa hajakuwahi kwenda moja kwa moja kama ni shabiki ya Yanga ama vipi, lakini kuonekana kwake kuwa karibu na mchezaji wa klabu ya Yanga Aziz Ki, na hata kudaiwa kutumika kwa ajili ya kumbakiza Aziz Ki Yanga, kwa ikaonekana kama na yeye amehama Yanga. Kwa kifupi, hawa wasanii mara nyingi hawaeleweki. Yuko msanii mwingine anayemfahamu pia, Diamond Platnumz, kuna kipindi alikuwa Simba, Manara alivyohamia Yanga naye akahamia Yanga, na wasanii wengine wengi wengi ambao ninawafahamu, baadhi yao wanaonekana leo Simba, kesho wanaonekana wako Yanga. So ni jambo huenda likawa ni la kawaida sana, hasa kwa wasanii wa muziki na wa filamu kuhusu kwenye masuala ya mpira.